Yes, mambo vipi mtazamaji wa Simba Fans TV? Wanasoka tunazungumza neno moja, my game is fair play. Nimekutana na bonge moja la mchambuzi kutoka nambari ya bahati 93.7 EFM. Mr. Geoff yuko smart katika kichwa, lakini pia yuko smart hivi ambavyo unamuona. Niko naye hapa kuzungumza naye soka, kuzungumza naye katika club ya Simba, klabu bora Afrika Mashariki. Naitwa Dos Santos Hamis Jayara, mpema mwenye majina ya Brazil. Niko na Michael Isaya nyuma ya kamera. Remember the name, enjoy the game. Subscribe, like, comment na share kile ambacho tunafanya. So unafahamu Simba iko Dubenga, Dubai. Nafanya mazoezi lakini pia wanakula bata. So unajua tena ukisafiri lazima ufanye utalii. Na kwenda kuzungumza na GEOFF Lea. Usituache mpaka pale ambapo tutaweka nukta ya mane.
Talii wakati Dubai wanyama pekee wanaopatikana kule ni ngamia.
Hao kuna sehemu kwa wapo ujue.
Kama wapi Tanzania hamna ngamia.
Tanzania hakuna sehemu nyingine.
Tutaenda kununua Somalia kule tuwafuge hapa.
Bana kopoa.
Kwema, mambo yaendaje?
Namshukuru Mungu, maisha, watoto na familia pia.
Mungu anasaidia. Heri ya mwaka mpya. Tunamshukuru Mungu.
Ndo mwaka mpya tumekutana kwa mara ya kwanza. Mwaka umepokeaje kwanza?
Nimeupokea kwa kumshukuru Mungu kwa sababu ni kudra. Nadhani Mwenyezi Mungu ndo muwezo wa yote, na mimi ni mtu wa imani, mimi ni Mkristo wa dhehebu la Sabato na kila kitu nakielekeza kwa imani. Kwa hivyo hata kuona mwaka tunamshukuru Mungu. Let's hope kwamba utakuwa na vitu tofauti na pia Mwenyezi Mungu atatuvusha pia tuumalize salama.
Kabla sijakwenda kuzungumza kile ambacho nimekusudia kuzungumza, mwaka uliopita umepita. Tumtegemee GEOFF Lea wa mwaka 2023 yupi?
No, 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 mimi ni yule yule tu kwa sababu utakuwaje tofauti? Kwa sababu kama ni safari ya kutafuta maendeleo tunayatafuta kila siku na Mwenyezi Mungu anasaidia kwamba yapo, lakini I can only be mtu yule yule tu kwa sababu mi siamini sana katika naamini katika mabadiliko, yes, lakini zaidi si mabadiliko katika personality. I can only be mtu yule yule ambaye nimekuwa siku zote, na assuming kwamba unaniuliza kwenye masuala labda ya kimichezo anything, again mi nitakuwa ni yule yule mkweli, mtu ambaye haogopi kutoa maoni yake wala hamuonei mtu, na mtu ambaye ana advocate kwa maendeleo katika michezo hususan football. At the end of the day tunahitaji industry ambayo ni kubwa ili watu waajiriwe na tufanikiwe hasa kitaifa kama katika sekta ya michezo.
Bana, huyo ni GEOFF Lea akitanguliza maneno yake ya kuwa wanyama ambao wanapatikana Dubenga, Dubai, ambapo wapo Simba ni wanyama aina ya ngamia tu. Tulikuwa tunakupa tu ile chagizo ama udambu udambu. Tunakwenda kuzungumza mambo kadhaa ndani ya klabu ya Simba, klabu ambayo inakula bata kweli kweli. Wanatamani kuwa kama Simba lakini wapi? Mambo ni mengi.
Tunataka washinde, sio wale bata. Kiisha watakula bata.
Kumbe
Sisi tunataka washinde.
bana, tuanzie hapa safari ya klabu ya Simba, siku 7 katika nje ya nchi ya Tanzania. Mwalimu kama aliomba hivi, hebu tuambie kwanza nini ambacho alikuwa nacho Robertinho mpaka kuweza kuomba siku hizi ambazo Simba wangeweza kuwaruhusu wachezaji wao kuweza kurejea majumbani kuweza kuwasalimia.
Yeah, nadhani anahitaji utulivu na of course kama ni yeye kocha ameomba, kwa sababu mimi nilichosikia ni tofauti. I heard kwamba wamealikwa na rais wa club. Sasa yes, rais wa heshima.
Rais wa heshima.
Sasa of course kama ni kocha amehitaji hilo, kocha anachotaka unakisikiliza. Nadhani yeye ndio anajua kwamba anahitaji muda, unajua ni mpya, na kama labda angekuwa wanafanya ile normal duty kama ilivyo kila siku, anahisi labda ujumbe ungekuwa ufiki. Kwa hiyo ilikuwa ni kuna umuhimu wa kulitengenezea umuhimu hili kusafiri kwenda nje na kuwa karibu na wachezaji. Of course kutakuwa na hali nzuri zaidi ya kisaikolojia. So I believe hilo linakwenda kutimia kwa sababu unajua kocha kitu anachokitaka yeye ndio anajua kwamba anakitaka kwa nini na huna budi kutimiza.
Geoff, unalijua ama unalifahamu soka la tunaita samba?
Kitu ambacho unajua samba si soka hasa. Samba ni
Aina.
aina ya kama dance ambayo ni kama style fulani ambayo wanayo wa Brazil. Sasa ilikuwa borrowed kwenye football kwamba ile joga bonito, the beautiful game, yani Wa Brazil wana njia yao ambayo wanaamini kwamba is the ideal way of playing football. Ni njia ambayo inahusisha pasi, lakini kitu chochote ambacho kinaweza kufanywa ili kuunogesha ule mpira. Kwa mfano unaona turning za Antony zile, chenga kwa mfano za mtu kama Ronaldinho Gaucho. Kwa hivyo basically ile ndio katika football, ile ndio inatambulika kama samba. Sasa unajua tuko katika dunia ambayo ni ngumu, unajua, kwa kuwa na timu ambayo ina function kwa kutumia staili moja ya uchezaji. Kwa hivyo as much as navyoweza kujibu kwamba ndio nalijua samba, lakini I would struggle kuonyesha ni timu gani ambayo inacheza soka la samba, kwa sababu these days timu nyingi zinakuwa zinachanganya vitu kadha wa kadha ama tamaduni mbalimbali na kutengeneza kitu kimoja ambacho kinafanya kazi. Lakini kwa kujibu swali lako, yes, nadhani najua nini maana ya soka la samba.
Tukianzia kwa kocha Robertinho Oliveira, safari yake ambayo ametoka huko, lakini pia alikuwa ipo kwenye timu fulani ambayo ilipangwa na klabu ya Simba. Akatamba kweli kweli, nilikutana na Simba lazima nitawabonda. Uongozi wa Simba kaona hai siwe kesi, hebu njoo kwanza hapa. Uamuzi huu wa klabu ya Simba, lakini pia safari yake kamewafikisha watu ambapo hawakutegemea pengine kuweza kuona kile ambacho amekifanya Robertinho.
Ya kwanza nimepitia CV yake na nimeona kwamba ni mtu ambaye ana jina kwanza. As a player Brazil aliwahi kucheza, amecheza mechi chache sana timu ya taifa, nadhani mechi si zaidi ya 30 kama kumbukumbu zangu ziko sawa, lakini alipata kucheza na wachezaji wakubwa sana. Alicheza na Zico, aliwahi kucheza na Zico, alicheza wote kwenye klabu ya Flamengo. Alicheza na watu kama kina Socrates ambayo alikutana timu ya taifa, japo yeye hakupata nafasi sana ya kudumu kwa sababu alikuwa anacheza katika nafasi ya ushambuliaji na kulikuwa na washambuliaji ambao ni bora kuliko yeye. Kwa hivyo ni mtu ambaye ana jina. Ukienda Brazil ukawaambia watu Robertinho, good chance watakuwa wanamjua kwa sababu amewahi kucheza na kufundisha timu za huko. Lakini for a Brazilian guy kuja kufundisha mpira Afrika, lazima kwanza atakuwa ni mtu passionate, kwa sababu unajua pamoja na kwamba hii ni ajira na watu wanalipwa mshahara na makocha wanalipwa mshahara kwa dola, ni fedha nyingi, lakini kwanza kabisa cha kwanza ni kuipenda kazi yako. Sidhani kama wewe leo hii ungeambiwa uende ukawe mwandishi Darfur ungeweza kwenda, ama uambiwe ukawe mwandishi ukanda wa Gaza ama wapi kule ambako kuna Ukraine labda kule. Sidhani kama ungeenda, ungesema bwana, kama ajira kuna bodaboda nyumbani pale ngoja nikafanye hata mishemishe. Lakini for a guy kuacha familia yake kuja Uganda, kuja Kenya, Rwanda, Tanzania means kwamba anaiheshimu kazi yake. Na unajua katika football kila mtu anatafuta kuachieve kitu. Achievement inaweza ikawa kubwa, inaweza ikawa ndogo, lakini it's an achievement. Na huyu Robertinho maybe hakuwahi kuaccomplish vitu vikubwa sana katika soka ya kwao besides just kupita ama kucheza timu ya taifa kiasi na kwenye klabu. Kwa hiyo maybe anatafuta mafanikio as a coach. Kwa mfano akifanikiwa kuiongoza Simba ikatoka kwenye hatua ya makundi salama, let's say anafanikiwa kuwapeleka nusu finali, jina lake litaimbwa kwa sababu mpaka leo tunawakumbuka watu kama kina Entente Shete ambaye alifundisha Simba pamoja na kina Kibadeni miaka hiyo ambayo walifika fainali ya kombe la CAF. Bado tunawakumbuka watu kama kina Nabi Kamara na kina Paul West Gwivaha miaka hiyo 74 ambao walisaidia Simba kufika nusu fainali. So anatafuta legacy and maybe itatokea as long as Simba wakimpa muda na wakitimiza yale ambayo anayataka.
Mashabiki wa klabu ya Simba, nini ambacho pengine wanahitaji kuweza kuzungumza na mwalimu, lakini pia nini wakitegemea kutoka kwa mwalimu Robertinho?
Ya mashabiki, mimi huwa si muumini sana wa mashabiki kuhusishwa opinion zao juu ya makocha, kwa sababu to be honest most of the fans hawajui mpira. Mi ni shabiki mwenzao and I'll be very honest katika hilo. Mashabiki wengi wanazungumza mpira kwa hisia na sio kwa logic. Kwa hiyo niliona kwa mfano kuna shabiki alikuwa anatania anasema kwamba bwana, kama kocha Chama hawezi kuingia kwenye mfumo wa kocha, kocha akishindwa anaingia katika mfumo wa Chama. And it's funny ni kwa sababu Chama anaweza akawa mchezaji mzuri, lakini who knows, maybe anaweza akafanya kitu ambacho kinaua team spirit, kocha atalazimika tu kumwadhibu. Sasa utamcastigate kocha kwa kuchukua hatua kwa interest za timu, kwa sababu labda ndio kama hivyo Chama hajaingia katika mfumo wake, kwa hiyo yeye so that tells you kwamba mashabiki sometimes opinion yao inaweza ikawa sio sahihi sana. Wao mashabiki wanataka ushindi. Kwa hiyo mimi ambacho naweza kuwaasa ni kumsupport kocha. Ukienda mahali ambako timu zimefanikiwa duniani sasa hivi, the first thing you'll realize ni kocha amekaa muda.
Ndio.
Unajua watu walikuwa wanazungumza kirahisi rahisi tu kwamba Simba imekuwa ikifanikiwa huku inafukuza makocha. What they didn't realize ni kwamba wale makocha walikuwa wanarahisishiwa kazi na kikosi ambacho kipo kimejengeka, uti wake wa mgongo huko, kwamba you know there's Aishi, kuna Kapombe, kuna Boko, kuna Chama, kuna uti wa mgongo fulani ambao sawa, you'll bring in other pieces hapa na pale, lakini at the end of the day sio sawa, na ndio maana unaona Yanga wanafanya vizuri sasa hivi kwa sababu Nabi amekaa, amepewa muda.
Ndio.
Nenda Man City pale, nenda Liverpool, those are ndio timu mbili za England ambazo zimefanikiwa. One thing, makocha wamepewa muda. Kwa hiyo the first thing ambacho wana Simba tunapaswa kufanya ni kumsupport Robertinho, kuamini kwamba amekuja na ana kitu, kuwa wavumilivu kwa sababu football, timu ya mpira haijengwi kwa siku moja.